Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Biz Media pole pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele, jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea zile taarifa mbalimbali ambazo zinaandikwa kupitia mitandao ya kijamii. Akutwa amefariki dunia ndani ya gari Magomeni jijini Dar es Salaam. E bana, mwili wa mwanaume ambaye bado alijafahamika jina lake umekutwa ndani ya gari aina ya Range Rover eneo la Magomeni Mapipa wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam. Gari hilo lililokuwa limeegeshwa Magomeni halina namba ya usajili wa Tanzania. Eneo lililokuwa gari hilo ni maarufu kwa uuzaji wa magari aina mbalimbali ambayo huegeshwa kwa ajili ya kutafuta wateja. Mwananchi limefika katika eneo hilo kuanzia jioni ya saa 11 Jumanne Septemba 24 mwaka 2024 na kukuta wananchi wamejazana wakisubiri polisi kufika. Baada ya kufika, askari polisi wamefanya jitihada za kufungua milango ya gari, kitendo kilichochukua zaidi ya nusu saa hadi kufanikiwa kufungua gari hilo. Kabla na baada ya kuifungua milango ya gari hilo, askari polisi na wataalamu wa afya walikuwa hapo walilazimika kupuliza dawa ili kupunguza harufu iliyokuwa ikitoka katika gari hilo. Baada ya kufanikiwa kufungua mlango, mwili wa mwanaume huyo ulikuwa eneo la buti ukiwa kifua wazi, huku simu yake janja ikiwa katika miguu yake. Kwa namna polisi walivyofungua mlango wa buti, mwili wa mwanaume ulionekana kama umelala kwa staili ya kujikunja huku ukiwa umevimba. Mashuhuda. Baadhi ya mashuhuda waliozungumza na Mwananchi wamesema gari hilo lina siku ya tatu tangu kuegeshwa katika eneo hilo na waliloliegesha kutilia shaka kwa sababu ni eneo linalouzwa magari. Asubuhi kulikuwa shwari, hakukuwa na harufu yoyote, lakini kuanzia mchana hadi jioni nilivyokuwa na beti ama kubashiri, nikasikia harufu kali, tukajiuliza kuna nini au paka mmoja kafa, maana kuna paka wengi hapa. Hatukujua kama ndani ya gari kuna mtu, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda tukaanza kutafuta huyo paka. Kilichoshtua ni nzi wengi kuwepo katika gari, ndipo tukagundua kuwa kuna mwili, amesema Hamisi Amadi anaishi Magomeni. Masudi Ali amesema gari hilo lipo tangu siku ya mechi ya Yanga na CBE Jumamosi Septemba 21 mwaka 2024. Wakati napita asubuhi sikusikia harufu, lakini kuanzia jioni hali ilibadilika, jambo lilozua hofu kwa wapita njia. Polisi pamoja na wataalamu wa afya wameshachukua mwili kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Ebana, ni taarifa kubwa ambayo inatokea kule Magomeni jijini Dar es Salaam ambapo umepatikana mwili wa mwanaume mmoja ambaye amefariki dunia akiwa ndani ya gari aina ya Range Rover, gari ambalo lilipakiwa eneo la mauzo ya magari. Bami ni Jackson ambaye endelea kutufuatilia kupitia Ganga na Info Channel.